Ni jambo ambalo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amelitaka lipatikane baina ya wanadamu. Mwenyezi Mungu alipomuumba mwanadamu alimuumba na ghariza ya kimatamaniwa, maumbile ya kutamani. Haya maumbile ya kitamani ikawa lazima kuwe kuna ndia ya kuweza kuyafikia haya matamanio ya kuwa wewe mume mtamani mke na mke akutamani wewe, namna gani mtaweza kuyatekeleza haya matamanio? Ikawa hakuna ndia nyingine ila ni ndoa. Mwenyezi Mungu akaweka njia ya kuweza wewe kufikisha yale matamanio yako ni kwa kupitia ndoa. Sasa hii ndoa kwa kuweza kufikia katika malengo yatakiwao, wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja litaskunu ilaiha. Ndoa kuweza kuifikia, kuweza kuyakuta yale malengo, ni lazima kuwe kuna mikakati fulani iwekwe, ndia fulani ambazo kwamba hizi ndia ndo zitaweza kukusababishia wewe kuweza kufikia pale patakiwapo. Kwa hiyo kukawekwa huquq, kuna haki nyinyi wawili lazima mushirikiane baina munaoana. Kuna na haki wewe umfanyie mwenzako, kuna na haki yeye akufanyie wewe. Bila ya vitu kama hivi hamuwezi kufikia malengo ya ndoa. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala baada ya kuwa ametuumba na akatuwekea jambo kama hili, kisha akatuwekea huquq, haki, majukumu. Tunaweza kufasiri majukumu. Wewe umfanyie majukumu ambayo kwamba wewe watakiwa umfanyie mke wako, na majukumu ya mke wako kufanyia wewe, na majukumu ya nyinyi wawili lazima mushirikiane katika majukumu kama hayo. Na matatizo mengi hutokea wakati kila mmoja ikiwa atamtaka mwenzake amfanyie yale majukumu ambayo kwamba lazima amfanyie, sio yeye. Mimi kama mume ilikuwa itakiwao nijue mimi nalazimiwa nini kumfanyia mke wangu, sina haja kujua mke wangu alazimiwa nini anifanyiao. Manake siku zote mtu hupata tabu akiona mbona hakunifanyia na ni haki yangu, sikupewa ni haki yangu. Wewe jiangalie wewe mwenyewe, pengine njuzi tu ulijua jambo fulani kwamba kiserikali wala si haki, hana uwezo kiserikali polisi kufanya kadhaa kadhaa. Mimi nilikuwa sijui. Ulikuwa ukiishi kwa raha, au sio? Si ndio ulikuwa ukiishi kwa raha? Lakini sasa ulipojua sasa imekuwa kumbe ameninyanyasa siku nyingi. Hakukunyanyasa, ulipata tabu kwa lipi? Sasa wewe pale kuwa wewe wataka kujua haki ya mke wako akufanyie wewe, ndipo pale kumbe mke wangu lazima nifanyie kadhaa kadhaa, uninyanyasa kumbe mke wangu. Wewe usiyajue hayo. Wewe jua wewe ni lazima umfanyie nini mke wako, utaishi kwa raha. Akufanyialo wewe uona ni fadlan wa takaruma, kwamba mke wako amekukirimu tu, mke wangu nifanyia mazuri, kumbe hujui mke wako yakufanyia kwa lazima akufanyie. Lakini sasa vile wewe hujui, waona raha kwamba afanya si lazima, mke wangu bwana anipenda. Kwa nini akupenda? Hunipambia kila siku. Wewe waona yuwafanya kwa kukupenda, kumbe yeye yuwafanya miskini lile jambo amelazimishwa na sharia. Sasa wewe mume atakiwa ajue ni mambo gani yeye lazima amfanyie mkewe, na mke atakiwa ajue ni mambo gani lazima yeye amfanyie mumewe, ndio ile nyumba itakwenda sawa sawa. Lakini ikiwa mume ataka, ustadh, taka unielezee mke wangu alazimiwa nifanye nini, kisha aje mke wangu, umejua wewe leo ustadh anatuambia wewe lazima ufanye hivi, lazima ufanye hivi, lazima ufanye hivi, lazima hivi. Kwa hiyo vitu karibu vinane, kumbe wewe hunifanyii, nyumba haitokwenda. Sasa leo nataka nikuelezee wewe mume, wajua ni mambo gani ni lazima umfanyie mkeo, utake usitake, na ikiwa ulikuwa wayafanya, wajua kwamba wayafanya ni lazima, usiyafanye kwamba ni khiari. Haki ambazo kwamba mume yamlazimu kumfanyia mkewe, haki ya kwanza, mahari. Ikiwa kuna mtu hajampa mkewe mahari, ajue hajamtendea haki. Na kuna waume wengi hawawapi wake zao mahari. Na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam atuambia, mwanamume yoyote atakayekuoa mwanamke asimpe mahari yake na hana nia ya kumpa, Huandikiwa yuwazini. Unajua zingine wenda mkakubaliana na mwanamke, wate nkuowe hivi sasa pesa sina kamili na Ramadhani unaona na watoto, lakini inshallah baada ya Ramadhani nitafanya nini? Nitakupa. Na mke kwa kuwa akupenda akakubali kwa baada ya Ramadhani utafanya nini? Utampa. Wewe ukateka advantage, ishatoka hiyo. Sawa, ishatoka kwako wewe kwa mtazamo wa kuwa wewe waona ishafanya nini? Ishatoka. Lakini jua Mtume sallallahu alaihi wasallam asema mwanamume yoyote alomuoa mwanamke kwa mahari ambayo kwamba atampa baadaye na awe hana nia ya kumpa, huandikwa ule mwanamume kuwa yuwazini. Kila wewe ukilala na ule mkeo ni mkeo, lakini kila wewe ukilala na yeye wewe wapata madhambi ya kuzini. Upo? Kila ukilala na yeye wewe waandikiwa madhambi ya kuwa umezini na yeye, na wewe umemuoa sawa sawa kwa nikaha sahihi, mashahidi na kila, lakini hujampa kwa sababu mahari ni haki ya mke. Wa atu nisaa sadukatihinna nihla. Hata lao mwanamke akasema mahari yangu nipa mwenyewe, usimpe babangu. Ukimpa baba hujamkabidhi mke. Jamanini, acheni ada na mila, angalieni sharia. Mahari ni haki ya anayeolewa. Mahari si haki ya baba, mahari si haki ya mama, mahari si haki ya lolea. Kuna wengine wakwambia mimi nimekulea, nimekusomesha, kama ulikuwa umenisomesha kwa ajili ya upate mahari yangu, ndo wewe leo ukalale kitandani. Mahari ni haki ya yule ambaye kwamba yeye atalala na ule mume, ni haki yake. Wa atu nisaa sadukatihinna nihla, hufai kutukua mpaka fa intibna lakum, ikiwa wao wenyewe mwenyewe mke amekubali, baba tukueni nyinyi, mama tukueni nyinyi, sawa. Ikiwa kwenu kuna kaida, mahari ni kitu kando na kuna na vitu vingine kando, si mahari. Hayo masala mbali, sisi twazungumzia mahari. Lakini hakuna katika sharia kwamba mke astahiki mahari, baba hastahiki kilemba. Kama ataka kiemba kanunue kitambara ujipige. Mama sijui hastahiki maziwa, nenda kanunue maziwa tele. Siku hizi maina tofauti tofauti, sije kataja jina moja akaambia upige advertisement. Tukwa wewe ya leo yapendayo uyaonao haya ndio mazuri, lakini huna haki ya kumlazimisha mume lazima alipe maziwa ya mama, lazima alipe kiemba cha baba. La, hakuna hiyo. Lazima inaolazimu katika ndoa ni mahari, mahari kupewa ule mke. Kwa hiyo haki ya kwanza ni mahari. Na hapa kuna masala muhimu sana. Mwanamke aweza kukataa kulala na mumewe kabla hajafanya nini? Hajakabidhi mahari. Mathalan, mwanamke alikuwa hajui kwamba yeye waolewa, mahari atapewa baadaye, si ndio? Tuko hapa, hajui yeye. Kwa bahati moja au mbili, wakati uingia ndani umuuliza, bwana, mahari yangu umetoa nini? Ah, nazungumza na buda, mmezungumza na mzee wako, nimemwambia mimi nimekuja ile kutoka London au nimekuja kutoka Amerika, inshallah nikirudi nitatuma pesa. Toka toka, nitakazengee pesa. Naam, toka ukazengee pesa. Ah bwana, sitakuwa aibu. Hakuna aibu, nitaka haki yangu mimi. Ah, baba si ankubali. Kama baba amekubali, nenda huko kwa baba. Wewe umenioa mimi, hukumuoa baba. Mimi nataka haki yangu. Baba, huna radhi zetu. Hakuna huna radhi zetu baba. Mimi anayeolewa ni yeye binti. Yani binti sio mimi ukaniona mimi, haa. Yani binti yeye anasema, maana sio ustadhi, mbona amekazania mimi ni ustadhi la hasha. Yani ule binti amekazania sema mimi hapa sikubali, mume hungii hapa mpaka ufanye nini? Unipe dola zangu 1000 cash. La, maneno kwamba ukirudi utatuma, huniati, huondoke hapo kaniatia mimba kisha Ikala kwangu. Kwa nini tumemwambia ruhusa hiyo? Kwa sababu akikubali once, akikubali pale mwanzo kulala naye, mathalan mume amemwambia insha Allah mwisho wa mwezi nitafanya nini? Nitakupa. Mke akakubali, akaghurika, akakubali, akalala naye. Mwisho wa mwezi umefika, umwambia si wa Kizungu, wa Kiarabu. Ukimalizika Kiarabu atambia si wa Kiarabu, wa Kiswahili. Mwisho imefika miezi yote kwa lugha zote imefika mwisho wa mwezi, bwana senti zangu, bado mambo hayatengekewa. Je, mwanamke aweza kudinda? Hawezi. Je, mwanamke haweza kudinda kumwambia mume na mimi sikubali, silali tena na wewe? Hana. Madamu ulikubali mwanzo, sasa endelea. Tupo? Lazima mabinti wawe makini hapa. Mwambie binti yako kama hujapokea usikubali. Ana haki, sikubali, sendi holini, sendi chumbani, siingii. Waume wengi wamewadhulumu mabinti za watu mahari. Sasa hoyo hakukupa ndo hakutaka, mukikosana akikuata unatamaa tena kuyapata, ndio imekwisha. Kwa hiyo kitu cha kwanza hakikisha ni haki. Kama ulikuwa hujamkabidhi mkeo mahari, mpe. Na tafadhalini nieleze tena jambo jingine, kuweni wawazi katika mahari. Matatizo mutupayo, watu watakuja kufunga ndoa msikitini, sawa? Kibabu umealikwa harusi msikitini, umekuja hapa usikia mtu fulani bin fulani, umeozeshwa fulani bin kwa mahari mlosikilizana, kisha wewe umeitwa shahidi, sawa? Shahidi si shahidi? Si ulikuweko? Ah, ndo bwana Abu Firdausi ndo. Si ulikuweko harusi yangu? Eh, nilikuweko. Si ulikuwa shahidi? Eh. Ulisikia mahari mmetoa sikutoa? Mmetoa. Mahari ilikuwa ni nini? Mlosikizana. Wajua tulikuwa tumesikizana nini? Ha. Suratul Fatiha. Mke unena ha, si Suratul Fatiha. Sasa mashahidi utawatoa? Nyinyi mmesikizana nyumbani. Nyinyi mmesikizana nyumbani, kisha msikitini mkija mwasema kwa mahari tulio, kisha mwataka mimi niwe shahidi kwa mahari mliosikizana, sio kwa mahari na mimi nilikuweko mkisikizana. Mwawapa tabu mashahidi. Ni nini? Ati pale tena pengine wasema kwa mahari shilingi 24, shilingi 24 za Kenya. Sawa? Waoneshe kwamba wao mashallah hawana mahari makubwa. Kumbe kule kuna fanicha, kuna begi, kuna hambegi, kuna sijui nini, kuna ala, vitu tumbi nzima, yani takriban 300,000 au 400,000. Sasa wakiteta mahari, je, ni yale walosikizana kule au ni haya yalotajwa kwenye upo hapa? Kule tumesikizana, lakini wakati wa kuozesha hatukutaja yale tulosikizana. Fahamu Kiswahili vizuri. Mimi na wewe tuliwahi kusikizana, mimi na wewe na baba, yani mimi na babake mke tumesikizana. Mahari bwana, mtoto wangu ataka fanicha, na fanicha ataka zile fanicha za fanicha rama, sio sijui mimi jina tu hilo, kuna fanicha au jina tu. Alhasil nitaka zile fanicha zenyewe zataka karibia 300,000. Sawa, ni mfano tu mimi. Fanicha za 300,000. Haya, tumesikizana vizuri. Fanicha za ngapi? 300,000. Tumekuja msikitini, Izzuddin Alwi, naam, nimekuozesha binti yangu kwa mahari tulosikizana. Kwenye kuozesha hayakutajwa mahari ni ngapi. Kule tumetaja mahari ni ngapi? Ni fanicha ya 300,000, ni fanicha ya laki. Maana shati uspecify ile fanicha, usimwambie ni fanicha tu. Akaenda akikutukulia za barabarani yoyote, mti aina yoyote, mpaka umwambie nataka fanicha 300,000, mti cypress au sijui bamba kofi au mvule, yani taja. Lakini mwambie mimi nitaka fanicha, akikuletea za cypress ni fanicha, akikuletea hizi mbao mbao mbaya mbaya ngula hiyo wawapi hawa wenye kutengeza mbao yao wote hawako. Ehe, tusaidie zile mbao za rais angula hiyo mwele ma?
Muembe, mkunazi. Wataka kwenda kuzika maiti. Alhasil, mwete mfanicha, utakao kumwetea muhimu zaitwa fanicha, itakuwa imesuia ikusui, sababu nyinyi mmetamka mkakubaliana yatakiwa mahari we nini? Fanicha. Basi hukuelezea fanicha gani. Kama mwambie fanicha nitaka ewe mahari nitaka ng'ombe 10 wa giredi, ng'ombe wa Kisomale, ng'ombe wa maziwa, ng'ombe wa nyama. Wewe umemwambia mimi mahari nitaka ngapi? Ng'ombe 10. Akikuetea ng'ombe 10 wote wanaume. Ng'ombe 10, au sio? Mwanamume huitwa ng'ombe, haitwi ng'ombe, na mwanamke ng'ombe. Sasa wewe mwambie mimi nataka dume 10, tena dume zenyewe dume za maziwa. Sawa sawa. Lakini mwambie mimi nitaka mahari. Lakini naambia ustadhi akikwambia 300,000 za Kenya za Tanzania, bila shaka tuko Kenya. Kenya mtampa mtu 300,000 za Tanzania akukubalie? Mwambie nataka fanicha ya mti fulani. Sasa nyinyi mmekubaliana. Tumekubaliana. Kumbe baba na kijana tofauti makubaliano. Si mimi nimekubaliana na wewe Hassan, nitakuozesha binti yangu, lakini ni mfano tu msikitini, sijakwambia nitakuozesha ukaniambia ustadhi ameni promise. Nitakuozesha binti yangu kwa mahari kadhaa. Mimi na binti yangu, binti yangu aliotaka mvingine. Upo? Haya hutokea sana jamanini. Ni masala yako mengi. Binti amwambia baba, mimi nataka dhahabu. Baba akaona aibu kusema nataka dhahabu. Baba akasema tunataka fanicha. Manake baba aliona binti akipewa dhahabu kisha itanibidi fanicha nitoe mimi. Wewe binti amekwambia dhahabu, dhahabu, atalala wapi? Shauri yake wajua wenyewe, kama atatanua jamvi. Lakini binti, wajua kuna mtu muhimu aonekane nde chumbani, siri yangu mimi na mke wangu, nani atatujua? Kuna watu nde ukiwaona wewe sema mashallah, hawa ile midhahabu alovaa, lakini nyumbani ulala kwenye jamvi. Lakini khalas takian nyumbani ndani siri yangu. Lakini wewe ndo mtoto mtengeze jifanicha la 500,000, kisha mashikio angalia ule popo nyundo hayana hata waya. Mwanamke ni vyombo, mwanamke ni pambo, au sio? Fadhali mnunulie dhahabu, mwate alale godoro weke chini. Lakini mwanamke akaenda kwa wenzake, mashallah, aweza saa zote wewe muona amevaa gloves, utaona.